Tunakaa tunasema kwamba moja, yani kuanzia mwakani tunavyojenga hospitali za wilaya, sasa hivi hospitali za wilaya zitakuwa na specialist wanne ambayo mwanzoni ilikuwa haipo. Yani from next year kutakuwa na specialist wanne katika district hospital. Kwa mfano tuna madaktari walikuwa wanakwenda kusoma alafu wahamie mikoani. Sasa hivi kwamba umeshabadilishwa mwongozo kwamba sasa hivi katika district hospital kutakuwa na general surgeon, kutakuwa na physician, kutakuwa na pediatrician na OBGYN. All the complications au vifo vinavyotokea, yule MD anakuwa ameshafikia baa. Yani uwezo wake wa kulifikiria tena na kulitatua na kulichanganua limeshafikia mwisho. Yule mgonjwa akifa tunamlaumu, au tunapata hizi maternal death, unamlaumu yule daktari, lakini uwezo wake wa kufikiria yani ndio ile 15% ya complication kwa mfano za akina mama na watoto zinazotokea katika hospitali zetu, kwamba mtu unaweza kumlazimisha afanye kitu ambacho kwamba yani uwezo wake wa kufikiria it's at the bar. Kwa hiyo tujipange sisi kama private, tujipange katika soko la ushindani. Penda kwamba kuna utaratibu mzuri ambao umeshawekwa na serikali wa PPPP, Private Public Partnership, kwamba ukiona mgonjwa kama hutaweza kumhandle katika eneo lako kulingana na ngazi uliyoko, mpeleke katika ngazi ambayo inahusika ili aweze kupata msaada badala ya kumchelewesha na baadaye awe amepata madhara au complication kubwa zaidi. Kwa hiyo vituo vingine, kuna vituo ambavyo vinashirikiana na kuona kwamba na kama vinaendesha mfumo wa PPP katika mkoa wetu kama Safi Medics ambayo imekuwa tunashirikiana kwa ukaribu, na vituo vingine viige mfano wake ili baadaye tuweze kusaidia clients ambao wanahitajika katika maeneo yetu.
Na kama alivyozungumza mganga mkuu wa mkoa wa Tanga kuhusu huduma zinazotolewa, kwa kweli amesisitiza sana swala la umoja. Umoja kama watoaji wa huduma za afya za taasisi binafsi, na kupitia chama chetu cha AFTA tumeunganishwa vizuri, na mimi niseme tu kwamba kuna tatizo kwamba sisi kama AFTA labda hatujajitangaza sana na watu wengi hawalijui. Lakini mimi nimekulia ndani ya AFTA, nimeiona AFTA ikikua na imekuwa na program nyingi sana za kukuza na kustawisha huduma katika sekta binafsi. Na hili lina ushahidi kwamba hata hao waliokuja kwenye ukaguzi Oktoba, hakuna kituo cha afya ambacho kiko under AFTA kilifungwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna juhudi za makusudi kabisa za AFTA kuhakikisha kwamba tuko katika kiwango ambacho kinakubalika na serikali na tunafuata miongozo na taratibu zilizowekwa na serikali pamoja na kulipa tozo.
Tumekuwa pamoja, tunazungumza lugha moja. Mwanzoni vituo vilikuwa vimeshikilia ushindani, kuona ya kwamba mwenzako anayetibu ng'ambo ile ni adui yako, badala ya kumuona ni mwanatimu katika kutoa tiba. Hilo limefutika, tunapeana mikono sasa ya kusaidiana, tunashikana mikono ya kusaidiana. Tunazungumza lugha moja ya kuleta ubora wa huduma katika taasisi zetu, na hiyo inapatikana katika umoja huu. Tunashauriana, tunapeana elimu, taaluma, ujuzi na ufahamu na weledi. Tunapeana hayo kila wakati tunapokutana. Tumeweza kuweka ushirikiano katika ngazi ya kanda, ya kikanda. Tunazo kanda 4 Tanzania nzima, na hizi kanda zinakutana mara 4 kwa mwaka. Napeana masomo maalum ya ufahamu maalum ili kujenga watendaji. Hiyo ni hatua moja tumeifikia. Ingine ni kama tulivyoona katika tathmini za nyota, maana vitu.
Nimeweka mafuta ya kutosha.
Sijui ana matatizo gani mafuta haya, yananichosha kwa kweli.
Da, pole sana shemegi, usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Litakaa sawa we.
Halo mpenzi.
Mke wangu, nyongo mkalia ini. Aha, lete habari.
Majanga matupu, bomba la maji limepasuka, umeme nao siuelewi, sijui shoti, naona mtihani tu.
Umewapigia ZECO na ZAWA?
Nishawapigia, lakini mpaka sasa hivi hawapokei. Sijui hata nifanye nini.
Kweli siku ya leo kimeumana.
Sasa usiwe na wasiwasi unapopata tatizo kuhusu umeme, maji, gesi au mafuta yasiyo salama katika chombo chako. Njoo Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, CRC. Tupo kwa ajili yako. Ofisi zetu zipo katika kituo cha magari ya Mkoani, jengo la Wakala wa Majengo, Chake Chake Pemba. Tutakusaidia kwa kukushauri na jinsi ya kutatua tatizo lako. Sanduku la posta 230 au tupigie simu 0739 112233 au kwa barua pepe info@zuracrc.go.tz. CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.